Upako wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu si pamoja nasi. Umesema kwamba hata kabla tujaanza kuomba, unajua haja za mioyo yetu, unajua haja ya mioyo ya watoto wako, ukawatende makuu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tuingie kwenye somo letu sasa. Tuna kichwa kinachosema help in the midst of no hope. Help in the midst of no hope. Msaada katikati ya kutokuwa na matumaini. Msaada katikati ya kutokuwa na matumaini. Tunaangalia kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 20. Wafalme wa Kwanza sura ile 20. Hebu wote twende pale. Wafalme wa Kwanza sura ile 20. Tunaanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi: basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote la walikuwapo wafalme 32 pamoja naye. Apostle, isomee Wafalme wa Kwanza sura 20.
Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa kwanza.
Wanasemaje?
Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote,
Mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote,
nao waliokuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari.
ndiyo kwa wafalme hao walikuwa 32 wakiwa na magari na farasi, ndiyo
Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita.
akawapiga vita,
Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu.
ndiyo akamwambiaje? Ndiyo, ndiyo wote ni wangu.
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme,
Akasemaje? Ni kama ulivyosema bwanangu mfalme,
mimi ni wako na vyote nilivyo navyo.
na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi.
Ehe, ndiyo utanitolea mie,
Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu, ili watazame tazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua.
ndiyo, yes, ehe, ndiyo, na kukishtua,
Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi, akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia.
ndiyo. Akasemaje? Ehe, huyu anataka madhara. Ehe, ndiyo, ehe,
Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali.
usikubali.
Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadadi, mwambieni bwana wangu mfalme, kila uliotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya.
Ehe, ndiyo, eh, ehe,
Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo.
ndiyo,
Ndipo Ben-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha makozi ya watu wote walio miguuni pangu.
ehe, na kuzidi, yes,
Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
eh, ehe,
Ikawa Ben-Hadadi aliposikia maneno
avuae
avaaye asijisifu kama avuaye.
avae, ehe. Maana ni kwamba shujaa hajisifu kabla ya vita, anajisifu baada ya vita. Biblia habari njema inaliweka vizuri zaidi.
Ikawa Ben-Hadadi aliposikia neno hilo, naye alikuwa akinywa yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni.
Ndiyo, ehe, eh,
Wakajipanga juu ya mji.
yes,
Na tazama, nabii Akamjia Ahabu mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi?
Akasemaje? Yes. Ndio.
Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana.
Yes. Amen. Somo letu linasema msaada katikati ya kutokuwa na matumaini. Wapendwa, kwetu sisi wa Kristo, matumaini ni mategemeo, tegemeo unalokuwa nalo, lakini tegemeo la uhakika kwa kile unachokitarajia. Kwa hiyo ni mategemeo ya uhakika kwa kile unachokitarajia.
Amen.
Matumaini ni nini? Matumaini ni nguvu ya mwisho. Matumaini ni nguvu ya mwisho ya mtu anayehitaji msaada.
Amen.
It is your last strength. Ni nguvu yako ya mwisho pale unapokuwa unahitaji msaada. Inaweza ikafika mahali ambapo labda una kesi mahakamani la hauna uwezo, hauna fedha za kuwalipa wanasheria watakaweza kusimama na kesi yako. Unapofika eneo kama hilo ambalo huna uwezo wa kulipa wanasheria iliweza kukusaidia, na unaona kesi imekaa vibaya, mtu peke yake anayebaki msaada kwako ni Mungu peke yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni Mungu peke yake ndiye anayebaki msaada kwako.
Amen. Yes. Amina.
Unapofikia mahali mpendwa, aidha kwenye dhiki, kwenye taabu, lakini unapoangalia hauoni msaada wote, hauoni mtu yeyote ambaye hata wale ulikuwa unawategemea ya kwamba angeweza kukusaidia.
Mm.
Kila mmoja anakaa mbali na wewe.
Mm.
Watu wako karibu sana ambao ulidhani huyu hata nitupa, lakini kufika mahali mpaka rafiki zako, watu wote uliotegemea wanapoanza kuona wamekaa mbali, hapo ndipo unapojua tumaini lako linabaki kwa Mungu peke yake.
Amina.
Mwanadamu inafika mahali anaweza kafeli, lakini Mungu peke yake hata kuangusha.
Mm. Mm. Amina.
Wakati mwingine unapitia katika mapito,
Mm.
unalala usiku wa manane au unatembea barabarani. Ushakuona watu wanaongea barabarani wenyewe.
Mm.
Unashangaa mtu anatembea lakini anaongea mwenyewe barabarani. Anaongea mwenyewe barabarani. Au mwingine ukimuuliza, asema bwana, ninaona usiku unakuwaga mrefu, wakati wengine tunaona usiku umekuwa mfupi.
Mm.
Mungu angependa tuongezee hata masaa 4 5 tuendelee kulala, lakini wewe unaona usiku umekuwa mrefu.
Mm.
Why you have a depression? Una msongo wa mawazo. Ukilala kitandani usingizi unapotea. Watu ambao usingizi unapotea, hao ndio wanaonaga usiku unakuwaga mrefu. Lakini kama unalala usingizi mzito, unaona usiku umekuwa ni mfupi. Lakini nimekuja kukuambia Jumapili leo, sababu inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 39 ule mstari wa 7, maandiko yanasema ya kwamba matumaini yangu yako kwa Mungu peke yake. Zaburi 71 mstari wa 5, Biblia inasema Mungu ndiye aliye tumaini langu. Na nimekuja kutangaza Jumapili hii, mtu yeyote unayepitia pito lolote na mbele yako mweka Mungu kama msaada wako. Nimekuja kukwambia Jumapili leo utauona msaada wa Mungu katika jina la Yesu. Utauona msaada wa Mungu katika jina la Yesu. Utauona mkono wa Mungu katikati ya giza nene. Utauona mkono wa Mungu katikati ya dhiki kuu. Utaona Bwana anakusaidia. Mungu atakutoa. Mungu atakutoa. Mungu atakutoa. Sema inatoka. Sema inatoka. Sema inatoka. Sema inatoka.
Sakatalakatea mama wangu,
Yes.
yeyote ambaye umefika mahali umeona mwanadamu hawezi kukusaidia,
Yes.
ndugu hawezi kukusaidia, rafiki hawezi kukusaidia, mpenzi wako hawezi kukusaidia, ataishia kukufariji, ataishia kukufariji.
Yes.
Yes, ni mpenzi wako, lakini ataishia katika faraja tu, lakini kuondoa tatizo hawezi. Kwa maana Bwana amenituma Jumapili leo, yeyote ambaye Mungu ni umemweka Mungu kama tumaini lako, hauna tumaini lingine, Mungu atakusaidia.
Amen. Amen.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Ninaona mwanangu natoka kwa jina la Yesu. Nauona mkono wa Mungu katikati ya vita mbele. Ninakuona unatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Mahali ambapo tunasoma Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Shamu Ben-Hadadi alikusanya wafalme 32, pamoja na yeye wanakuwa ni wafalme 33. Wote wanataka wapigane na mtu mmoja ambaye ni mfalme wa Israeli ambaye ni Ahabu. Watu 33. Na tunapoongea 33 ni sawa na leo isema kwamba Tanzania aili na vita na nchi fulani, lakini napata support, anapata msaada kwa mataifa mengine 32, yote yanainuka kinyume na mtu mmoja. Na tunapoongea kuhusu taifa au kuhusu mfalme, wa kila mfalme ana sifa zake. Mfano mfalme mwingine sifa yake kubwa, ana nguvu za vifaru, mwingine ana nguvu za magari, mwingine ana nguvu za intelijensia. Mfano, kuna nchi fulani Afrika Mashariki nasikia wako vizuri, nchi ndogo, lakini wako vizuri katika masuala za kiintelijensia, lakini nchi ndogo. Kwa kila taifa lilikuwa na sifa zake. Wote wamejikusanya, wamesimama kinyume na mtu mmoja ambaye ni mfalme wa Ahabu. Wapendwa, ninakuja kufahamu ya kwamba wingi wa maadui hauamui ushindi utakuwa kwa nani. Wingi wa maadui hauamui nani atakayekuwa mshindi. Ndio maana mfalme Israeli akamjibu akamwambia ya kwamba unajua nini? Shujaa huwa ajisifu kabla ya vita. Acha mechi ipigwe, mshindi atajulikana mbele, nani ambaye ni mshindi.
Amen.
Lakini huwezi ukajitapa kwa sababu una support watu wengi, aidha watu wanakuunga mkono ni watu wenye nguvu, kinyume zima maiki, kinyume na watu wengine, kinyume na watu wengine. La, tunaangalia huyu ni nani ambaye ni tumaini lake? Ahabu ameweka Mungu kama tumaini lake. Wingi wa maadui hawamui ushindi, wingi wa silaha hawamui nani atakuwa mshindi. Umbo la mtesi wako huwa haliamui nani atakayekuwa mshindi. Hata mbele maneno mengi kama chiriku, hiyo haliamui nani atakuwa mshindi. Wewe tumaini lako ni mwana kondoo. Mungu atasimama na wewe, utapita katikati yao, no matter ni wengi kiasi gani, lakini utapenya katikati yao. Ushindi ni wako mwanangu, ushindi ni wako mwanangu, ushindi ni wako mwanangu, ushindi ni wako mwanangu. Ninakuona unashinda vita hivi, hivi vita utavishinda, hivi vita utavishinda, hivi vita utavishinda. Ongea na watu Jumapili leo, ongea na kanisa la Bwana. Mwanangu, usiogope, Vita hivi natoa unashinda. Sema anguka, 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 anguka. Watafanya, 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 tafanya, tafanya, tafanya. Karakatakarakaya, kerosa katalahasa, karatalahasokataya, rakatakarakataya.
Anguka, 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 anguka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu jinsi ulivyosimama. He. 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 Zaburi 25 mstari wa kwanza. Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, huwa hawatikisiki, huwa haogopeshwi na chochote. Wache na matunguli, huogopi. Wache na vitu gani, huogopi. Wewe hautikisi, wewe hauogopi yoyote, wewe haubabaishi. Unaye mwana kondoo, unayemtumainia. Wamekuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Ataondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, iliyonitokea kwa njia moja inasimama kama Masihi wa Bwana. Jumapili ya leo watafanya, watafanya, watafanya. Tawanyika, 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 tawanyika. Isikia sauti yako, isikia sauti yako, isikia sauti yako, isikia sauti yako, isikia sauti yako. Karakakarakatea, rakatakaraka, lekereketea, rakatakataya, rashatakata, rakatakataya, rakakaraka, lekereketeketea, rakakaraka, rakatakatea, lekereketeka, karashakata, rakakaraka, papapapapa, karakatakaya, tafanya, tawanyika, tafanya, tawanyika, kimbia kwa njia saba, tawanya kwa njia saba, tawanyika, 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 tawanyika. Mikosi na wachawi, mikosi maadui, kazini kwako, mtaani kwako, mahali popote, tafanyika, tawanyika, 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 tawanyika. Sauti yako nibariki. Inua sauti, inua sauti, inua sauti, yule vitendo, tawanya, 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 tawanya. Piga vifaru vyao, piga makali yao, piga mikosi vyao, takatakata, rakatakaya, rakatakatoa, rashataka, rakatakaya, rashkata, rakakarika, rebosakata, rishata.
Piga, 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 piga adui yoyote aliyoko nyuma yako anayefanya vita na wewe kwa siri, kamata moja moja, kamata moja moja, kamata moja moja, kamata moja moja. Anayetaka akuone muda wote unalia, anayetaka akuone muda wote una huzuni, piga, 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 piga,
La Yesu Kristo mwana Mungu hai. Thank you Jesus. Pata mahali ukae. Thank you King of Glory. Biblia inasema Mfalme Ben-Hadadi akaenda akachukua wafalme kampani nyingine ya wafalme 32, jumla watu 33 wanamkabili mtu mmoja. Lakini mtu mmoja huyu yeye tumaini lake ni Mungu peke yake. Kwanza watu wake ni wachache, inaonekana katika hali ya kawaida hana nguvu, ni mdhaifu, hali ya mwili wake. Kuna huyu tutambinya, tutamaliza. Maandiko yanasema wakatuma mjumbe, nenda kwa mfalme Ahabu. Wakaenda kwa mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu ametutuma, mfalme Ben-Hadadi, mfalme wa Shamu, miongoni mwa wale wafalme 33, tumetumwa tuje kwako mfalme wa Israeli. Mfalme anasema hivi, vitu vyote vinavyokupendeza vyote vitakuwa ni mali ya Ben-Hadadi na wale wanajeshi 32. Kama unapenda TV itachukuliwa. Chochote unachokipenda ambacho wao watakipenda, watakiona kinavutia, watakichukua. Kama ni mifugo milele watachukua, kila kitu watachukua. Wanasema tutaishia hapo, lakini pia fedha, pesa zako ni zetu. Vitu vyangu vyote mchukue, mbona haitoshi? Mwende mkachukua hela zangu zote, mkombe na dhahabu yote, maana walikuwa na vitaja vitu vyote vinavyokupendeza vyote mtavichukua. Haitoshi, fedha yako yote wanachukua nchi nzima, hiyo ni ya kwao. Dhahabu zote ulizo nazo watachukua. Eti bado haitoshi, unichukulie vitu vyangu navyovipenda. Na kuna wengine ambao wanapenda TV by nature, yaani wewe ukiwa msongo wa mawazo unakaa kwenye TV unashangaa giza limeingia, kila mmoja na hobi yake, lakini vyote unavyovipenda vitachukuliwa. Wachukue pesa zote, wachukue dhahabu. Eti bado haitoshi, wanamwambia sasa na wake zako wote wazuri, watu wana kiburi hawa. Hey. Wake zako wote tunawachukua. Yaani jamani, hawajaangalia wanawake wa Israeli nzima, wanawile tu jamaa ya kama mke wako tutamchukua. Aya, ni bado uniibie kiatu, lakini usiniibie mke. Hapo utajua hujui. Hata kama nilikuwa sina nguvu nitajitutumua tu. Bwana apewe sifa. Na bwana mmoja ambaye kakangu mimi ambaye namfuata mie, yeye ni mfupi, mie ni mrefu, yeye ni kamfupi, sijui mbegu ile ilitoka wapi, lakini mama yangu ni mfupi, kakangu ni mfupi hivi. Na bwana mmoja tulikuwa tunakaa pale Sombetini pale juu, yule bwana ni baunsani, jambazi, jangili ya kutupwa. Siku moja kakangu alikuwa ameoa Mchaga mmoja mweupe kama kioo. Jamaa anatembea na mke wake, yule baunsani jitu moja kubwa hivi likaenda likamshika mke wake. Huwa anapendeka. Kakangu alikuwa anakunywa pombe sana, alikuwa mlevi wa kupindukia. Kwa alikuwa anakunywa pamoja, alikuwa anamwelewa sana. Lakini licha kama alikuwa anakunywa, lakini uguse My honey, my sweetheart, how? Ala, kama unalala na piso utajua hujui. Kaka kaniambia, bro, yaani nakwambia kwa ufupi wangu huu nilizunguka hivi nikampiga mtama moja, jamaa kalala chini. Alianguka chini nikatoka nduki, lakini amejua nimelipiza kisasi. Bwana apewe sifa. Yaani mtu yaani jamani, mpaka anakuingizia vidole jichoni. Imagine achukue pesa, achukue dhahabu, achukue mali zake, vyote unavyovipenda vyote avichukue, alafu achukue na mkeo. Akasema na hiyo yote haitoshi, na watoto wako tutawachukua. Mpaka na watoto uchukue. Wewe umezidi. Wewe umezidi. Akamtumia ujumbe, akamwambia usijisifu, maana vita havijaanza. Vita vitakapoanza ndipo utakapojua ya kwamba shujaa sio yule anajisifu kabla vita, ni yule anajisifu baada ya vita.
Ya vita.
Mwanangu, mtu amekuchukulia pesa, unatembea kwa block, hauna hela, hauna chochote, yaani wewe ni empty, hauna chochote kile. Ulipaswa na dhahabu. Ulipaswa na dhahabu. Yeye mwanamke ni urembo. Amen. Mwanamke ni urembo, ni pambo. At least unatupia chain. At least unaweka hereni. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Sasa utakiwa na kachain hata kama ni kamoja unatupia tupia siku za mtoko. Lakini unakuwa na kachain ka dhahabu umekahifadhi mahali. Au hereni zako za dhahabu hata kama ni dhahabu bandia lakini inang'ang'ana kama gold. Weka hapo. Bwana apewe sifa. Sasa dhahabu zote umechukuliwa, pesa zimechukuliwa, dhahabu imechukuliwa, mke amechukuliwa. Na mimi nasema shetani umefika mbali, hautaenda zaidi ya hapa.
Yes. Amen.
Amen. Hautaenda zaidi ya hapa. Ulipaswa na hela, hauna hela. Ulipaswa na ndoa, hauna ndoa. Ulipaswa na watoto na watoto. Yaani shetani anapiga kila maeneo. Unasema shetani umefika mbali.
Yes.
Shetani umefika mbali. La ulichokichukua sasa utakirudisha.
Amina.
Mfalme Israeli akasema, wewe utajua haujui. Mungu akaongea katika kinywa cha nabii akamwambia, ongea na mfalme, mwambie asiogope, licha kwamba ni wengi, lakini asiogope.
Amen.
Wana vifaru wasiogope, wana farasi wasiogope, wana vifaru wasiogope.
Amen. Amen. Amen.
Mlokole unaanzaje kuogopa? Wewe hupaswi kuogopa, hupaswi kuogopa yeyote. Unaye Simba kabila la Yuda, unaye Mungu aliye hai, unaye Jehova Shama. Na mimi ninatangaza, kama ulichukua pesa leo, pesa zinarudi leo. Kama ulichukua dhahabu, dhahabu leo inarudi kwa jina la Yesu. Kama ulichukua ndoa, ndoa leo inarudi kwa jina la Yesu. Kama ulichukua watoto wako, ukiona walao watoto wako wamekaa kama mazombi, leo na watoto lakini kama zombi mazombi. Unajua zombi, jana nilikuwa na download na Google kujua zombi. Zombi ni mtu unayemuona ni kama marehemu, yaani kama umekufa kufa hivi, lakini uko hai. Na binti mmoja kati nakuja hivi nilimuona juzi, nilimuona hivi nikaona sura yake, nikasema huyu mtu ni kama amekufa. Huyu mtu ni kama amekufa, lakini anatembea kama yuko hai, lakini ni kama amekufa. Yeye watoto wako na watoto umezaa vizuri, lakini watoto wakawa mazombi mazombi tu. Mwingine anapiga mirungi, mwingine anapiga bangi, mwingine anakunywa mapombe. Yapo tu kama mateja. Leo kilichochukuliwa na shetani leo kinarudi kwa jina la Yesu. Leo kinarudi kwa jina la Yesu. Jamani, watu wanamwamini Mungu mahali hapa na watu wenye imani kanisani leo.
Amen. Amina.
Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini?
Chochote ulichochukua shetani leo rudisha, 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 rudisha.
Chochote ulichochukua shetani leo, rudisha, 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 rudisha.
Umekamata uchumi wangu, umekamata uchumi wangu, leo rudisha.
Umekamata uchumi wangu, umekamata uchumi wangu, leo rudisha.
Umekamata ndoa yangu, watoto wangu, leo rudisha, leo rudisha, leo rudisha kwa jina.
Umekamata ndoa yangu, watoto wangu, leo rudisha, leo rudisha, leo rudisha kwa jina la Yesu.
Simama hapo ulipo dakika moja. Kuja kanisani usipende kukaa sana. Wakati watu wanaomba, usipende kukaa sana. Ni hatari sana hii. Siku moja pale nyumbani kwetu tulikuwa tunaomba hivi, tumewasha moto. Sasa kuna wanawake fulani ambao walikuwa wanapenda kunyonyesha watoto. Yaani umekuja ibadani, tulikuwa na mti nje ya kanisani. Nje ya kanisani. Sasa wakati ibada inaendelea, wale mama wanatoka wanaenda kukaa chini ya mti, wanaenda kunyonyesha watoto mpaka ibada inaisha. Yaani wewe umeenda kanisani kunyonyesha mtoto ibada nzima. Tulishangaa wakati tunapiga moto kanisani, pepo kumbe zilikuwa zimetoka kanisani, zikaenda zikawaingia wale wanawake wote pale chini ya mti pale, wote wakaanza kupiga kelele, wote wakaanza kupiga kelele. Ndipo nilipojifunza, unaweza katika ibada kama hii umekuja mzima ukaondoka unaumwa. Usinishangae, unaweza ukaja mzima ukaondoka umeumwa. Maana kadri unavyokaa, umekaa kama umepiga stroke, pepo linapotoka huwa linaangalia ni wapi pa kuingia, sio jinga. Huwa linaangalia wapi pa kuingia. Ukiwa kanisa muda wote lazima unakuwa makini, na muda wote wakati watu wanaomba na pia lazima uombe. Haleluya, lazima uombe. Vinginevyo unatoka hapo unasikia kichwa kinakuuma, unasema bwana, nimetoka kanisani. Ni kwa sababu ulikuwa umelala, ulikuwa umelala. Na kuna baadhi ya watu ambao kanisani ni pigo kusinzia. Haleluya, Bwana apewe sifa. Yaani hujalala usiku, sasa hivi ni saa 5 sasa hivi umelala, ulikuwa unawanga usiku. Wewe tunakutia mashaka, ulikuwa unawanga usiku. Amen, Bwana apewe sifa. Dalili nyingine, wakati watu wanaomba, wewe unapiga miayo kama mamba. Ukiona miayo, huyo mtu hayupo, hayupo. Hizo dalili ndogo tu ambazo nikiziona, ajua mtu kashatekwa siku nyingi sana. Bwana apewe sifa. Na umetoka kunywa chai na usiku umelala pia tayari kuna kwa kuna roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba?
Amen.
Wangapi wako tayari kuomba?
Yes.
Hey, pesa wamekuchukulia, umekuwa kama umekatwa mikono, huna hela, bado wanataka wachukue ndoo yako. Yaani shetani akichukua kimoja, akiona umelala anachukua cha pili, akiona umelala anachukua cha tatu. Huwa alichoki. Lakini Mithali inasema alichochukua atarudisha mara saba, atarudisha mara saba, atarudisha mara saba.
Amen. Amen. Amen.
Kama alichukua gari moja, magari saba anarudi katika jina la Yesu.
Amen.
Magari saba anarudi katika jina la Yesu.
Amen.
Kama alichukua mtoto wako mmoja, watoto wengine wanakuja kwa jina la Yesu, na waliobaki wote wanafunguliwa.
Amen. Yes.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninazama, nasafiri katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu. Ninazama, nasafiri katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, umeteka uchumi wangu, umefunga maisha yangu kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafufua uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, umeteka uchumi wangu, umefunga maisha yangu kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafufua uchumi wangu kwa jina la Yesu, narudisha pesa zangu kwa damu ya Yesu, narudisha ndoa yangu kwa jina la Yesu, narudisha watoto wangu kwa damu ya Yesu.
Narudisha pesa zangu kwa damu ya Yesu. Narudisha ndoa yangu kwa jina la Yesu. Narudisha watoto wangu kwa damu ya Yesu. Mlichochukua nafanya vita, na wapokonya kwa damu ya Yesu.
Nilichochukua nafanya vita, ninawapokonya kwa damu ya Yesu, nakirejesha, nakirejesha kwa damu ya Yesu.
Lakirejesha, lakirejesha kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba
Ninarejesha, ninarejesha, ninarejesha kila kilichoibiwa cha kwangu, kila kilichoibiwa cha kwangu, kila kilichoibiwa cha kwangu. Ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho. Shetani sikia, adui sikia, chochote ulichoiba inasema achia, inasema achia, inasema achia, inasema achia, inasema achia, inasema achia, achia maisha yangu, inasema achia, inasema achia, dai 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 dai, kila kilichoibiwa, kila kilichotekwa, kila kilichoibiwa, kila kilichotekwa, sema urejesho, tangaza urejesho, tangaza urejesho, tangaza urejesho. Ulikuwa na ndoto ya kununua kiwanja, ile ndoto imepotea. Tangaza urejesho, tangaza urejesho. Ulikuwa na ndoto ya kujenga, ile ndoto imepotea. Tangaza urejesho, tangaza urejesho, tangaza urejesho. Ulikuwa na mahusiano, oh, mahusiano yamekufa. Tangaza urejesho, dai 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 dai, hiyo ndoa, ndoa inayoishi katika hali ya kufa, ndoa inayoishi ingali imekufa. Tangaza urejesho, tangaza urejesho, tangaza urejesho. Rejesha huyo mume, rejesha huyo mke, rejesha, rejesha, rejesha watoto. Una watoto lakini shetani ameiba, shetani amepokonya, amepokonya maisha yao, amepokonya nafsi zao, amepokonya elimu zao, amepokonya hata kazi zao. Tangaza urejesho, tangaza urejesho. Pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye ulimwengu wa roho, pita kwenye ulimwengu wa roho. Fanya vita, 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 fanya vita. Sema adui, achia, achia, achia ulichoshikilia, achia, achia, achia ulichoiba, achia, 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 achia. Nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, nafsi iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, maisha yako yaliyoibiwa. Ulikuwa na maisha mazuri, leo maisha yako yameenda mrama, maisha yako yameenda mrama, maisha yako yamekamilika kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Linarejesha kilichochukuliwa, lakirejesha kwa jina la Yesu. Wamekwepa ndoa yako, inarejesha kwa jina la Yesu. Lapiga chia ndoa, piga chia ndoa, piga chia ndoa. Umeniparalyze kwenye uchumi wangu, umeniparalyze kwenye uchumi, nakomboa uchumi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pepo aliyekamata uchumi wangu linatangaza chia, latangaza chia kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Rapakatokosakatea. Nadai uchumi wa kurudi, nadai uchumi wa kurudi. Kuna watu mko mahali hapa mmepigika kiuchumi, na shetani aliyeishia hapo ameenda mbali zaidi, amekamata kila maeneo. Watoto wako amewapiga, ndoa yako ameipiga, kila eneo limepigwa, uchumi umepigwa, afya umepigwa, ndoa imepigwa, watoto wamepigwa, na bado umenyamaza. Kwa maana Ahabu hakunyamaza, alisema no, umefika mbali shetani, umefika mbali. I speak restoration. Leta urejesho kwa jina la Yesu, leta urejesho kwa jina la Yesu. Inua sauti yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninadai, nadai ndoa yako, nadai
Ninadai, ninadai ndoa yangu, nadai Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Narejesha.
Ninarejesha.
Mlichokiiba.
Mlichokiiba.
Mnatapika leo.
Natapika leo.
Mnatapika leo.
Natapika leo.
Tapika.
Tapika.
Nyoka.
Nyoka.
Tapika.
Tapika.
Nyoka.
Nyoka.
Tapika.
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 Ulichokimeza.
Ulichokimeza.
Tapisha, tapisha, tapisha.
Tapika, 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 tapika.
Omba, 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 omba. Watu wanaomba, watu wanaomba.
Shetani tapika, shetani tapika, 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 ulichoiba, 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 ulichoiba.
Tembea, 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 tembea. Tembea, pray, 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 pray.
Tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu. Ulichoiba cha kwako, ulichoiba cha kwako.
Fire, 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 fire. Tapika, nyoka, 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 tapika, tapika, tapika. Power. Rakata, rakata, rakatakata, rakatakarata, rakatakataya, rakatakarata, rakatakarata, rakarata, rakarata, tapika, tapika, kanyaga tumbo la nyoka, kanyaga tumbo la nyoka, tapika, laula vipole, laula vipole, moto wa Yesu Kristo, raka na moto wa Yesu, raka na moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado, bado, weka mikono juu, bado, weka mikono juu. Vinarudi mwanangu, umepigika kiuchumi, uchumi wako unarudi leo, utajiri unarudi katika mikono yako, pesa zirudi kwenye mikono yako, uchumi wako unakombolewa, ndoa yako inakombolewa, watoto wako wanakombolewa. Unakolea leo wanaachia, unakolea leo wanaachia, unakolea leo wanaachia, unakolea leo wanaachia, unakolea leo wanaachia. Sema achia, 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 achia. Power. Shabalarakatakaratakaratos. Papapapaparakatakarate. Shularatakarate. Shika mwenzako mikono, shika mwenzako mikono, shikana wawili wawili. Leo ni leo, asema kesho ni mwongo. Shetani umefika mbali, huwezi ukaenda zaidi hapo. Shetani umefika mbali, shetani umefika mbali, huwezi kuparalyze maisha yangu kila eneo. Umenipiga kiuchumi, umenipiga kwenye ndoa, umenipiga kila eneo. Shetani umefika mbali, utaenda zaidi ya hapa. Nimekuja kuweka full stop, nimekuja kuweka ukomo, nimekuja kuweka ukomo. Hautaenda zaidi ya hapa, hautaenda zaidi ya hapa, hautaenda zaidi ya hapa. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani ya pamoja. Linasimama kudai, linasimama kudai watoto wangu na wadai, linadai ndoa yangu, nadai uchumi wangu, nadai afya, nadai ndoa yangu, nadai.
Yako. Die, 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 die. Rapapapakaragate nalo. Rapapapakaragate. Wengine mlikuwa na vipawa vya kuomba, ile vipawa vimepotea. Mlikuwa na vipawa vya kuomba, vile vipawa vimepotea. Leo die, die maisha yako kiroho. Wengine mlikuwa mnaona maono, yale maono yamepotea. Ulikuwa unaota ndoto, zile ndoto zimepotea. Die, die. Korakata koraka, letekaraka karaka, rakata karata rata, tikisa mikono yake, rata rata rata, lekerekete kerete, kayasa karata rata, rata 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 ya, kayasakarata, raseketekara, kayarata lobosarata, kayasekereketea, tikisa mikono, tikisa mikono, yakarata, karata rata, taskata, rakataya, rakata rata, rata rata rata, rata rata rata. Leo narudisha leo, leo mnarudisha leo. Ratai, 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 shaka, ratai, kai, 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 usichoke, endelea, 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 fire, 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 karasakata, lekarakataya, rakata, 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 fire, fire, fire. Leo leta kwamba umefika mbali. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Leta, leta ushuhuda wangu, leta, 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 leta. Karakata karatosa wayeseketea moto na damu Yesu. Pepo toka maji kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Leta na moto ya Yesu, lawasha moto ya Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya giza, kila lile kamba za mauti, kata kwa jina la Yesu. Papakarakate. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa moto ya Yesu, leta la moto ya Yesu, lawasha moto ya Yesu, lavunja vunja lila kamba za mauti, kamba za kichawi, kamba za kiganga, kata kwa jina la Yesu, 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 kata kwa moto ya Yesu, kata yes, pepo, kata, leta na moto ya Yesu, leta na moto ya Yesu, leta na moto ya Yesu, pepo, waka moto, waka moto, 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 it's a fire, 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 Lekerekatea. Kayasakaratarasa. Paratarasa. Kayasekerete. I speak by the power. The God is on you. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anawagusa hapa. Mungu anawagusa hapa. Mungu anawagusa hapa. Mungu anawagusa hapa. Mungu anafungua. Mungu anafungua milango. Vitu vyenu vinarejeshwa. Maisha yanarejeshwa. Kila pokea kwa jina la Yesu. Funguka. Kwa jina la Yesu. In Jesus' name. Kwa damu ya Yesu Kristo. Nakuombea katika jina la Yesu. Mambo yako na Yesu. Vitu vyako vinarejeshwa. Vitu vyako vinarejeshwa. Rejesha vitu vyako. Rejesha mahusiano yako. Rejesha mahusiano yako. Rejesha uchumi wako. In Jesus' name. Kwa damu ya Yesu. Raka na moto ya Yesu. Navunja vunja kamba za mauti, vifungo vya giza. Kwa damu ya Yesu Kristo. Raka na moto ya Yesu. Karosa kataya. Ratalakarataya. Rosa kataya. Kabisa vilivyoshikiliwa virudi sasa. Moto ya Yesu Kristo. In Jesus' name. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Vitu vyako vyote vilivyoshikiliwa navirejesha kwa jina la Yesu. Navirejesha kwa jina la Yesu. Narejesha kibali. Narejesha kibali. In Jesus' name. Yes. Hebu nisaidie kumgeukia mwenzako, weka mkono wako juu yake, weka mkono juu yake. Wakati huo nasikia ndani yangu niombe na wewe, wewe ambaye unajijua ndani yako ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa unaomba sana, ndani yako ulikuwa unawaka moto maombi, unasikia kabisa unashuhudia ule moto umepoa, ile fire uliokuwa nayo imepoa. Utakuja kwa mbele. Lakini pia kwa katikati yetu ulikuwa unaona maono usiku, Mungu alikuwa anakufunulia maono, vitu vikubwa ulikuwa unaviona hata kabla havijatokea. Lakini unashangaa ghafla kile kitu kimepotea, hauoti tena, huoni maono tena. Wewe pia nataka uje mbele, nataka nikusaidie katika ile eneo. Mungu akurudishie moto maombi. Mungu akurudishie moto maombi. Nasikia fire ya maombi. Mungu akurudishie moto maombi. Mungu akurudishie moto maombi. Biblia inasema kwamba tamina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana mtaona maono, vijana mtaona maono, wazee mtaota ndoto, mtaona maono, mtaota ndoto. Maono yako wapi? Ndoto ziko wapi? Maono yako wapi? Ndoto ziko wapi? Kwani kuna baadhi ya vitu vinatokea na hujui kwa nini vimetokea. Kwa maana zamani Mungu alikuwa anaongea na wewe kama labda mtu anavyoongea na rafiki yake. Ila hali imekwenda wapi mwanangu? Ila hali imekwenda wapi? Ila hali imekwenda wapi? Ila hali imekwenda wapi? Ulikuwa unaweza kuomba, ulikuwa unanena kwa lugha, unasema kama ardhi inatetemeka na anga kama linatetema, lakini ile hali imekwenda wapi? Rejesha kila kipawa, kila kipawa na kile Yesu juu yako. And it's power upon you. Leta raka toko sakaya. Lato rata la kratea. Mayese kerete karataya. Larosa la karatea. Palana rese karatea. Isaac, leta mafuta pale ofisini pale. Karosa katea. Payese ketekeretea. Lerosa la karataya. Kayese keretetelea. Palerata la rita la rata. Kayese keretetea. Mlisimama kwenye viti, weka mkono juu ya mwenzako, weka mkono juu ya mwenzako, weka mkono juu ya mwenzako. Mlioko Mbele endeleeni kuomba, endelee kumsihi Bwana amwage moto maombi ndani yenu, amwage moto maombi juu yenu, amwage moto maombi ndani yenu. Achia fire, achia moto, achia moto. Mlioko pale nyuma, sema kwa jina la Yesu, naweka mikono juu yako, linakuombea, laachilia kipawa cha Roho Mtakatifu, kiu ya maombi, kiu ya maombi, kiu ya kuona maono, pokea kwa jina la Yesu. Linakuombea, anga lako lifunguke, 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 anga lako lifunguke. Kila mwenye kiu pokea, kila mwenye kiu pokea, kila mwenye kiu pokea, pokea, pokea. Falme zinachia, mamlaka zinachia, pokea. Pokea moto Yesu Kristo, rakatarata, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea fire, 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 rata, rakata, kata, kata, pokea moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, rata na moto Yesu, rata na moto Yesu, kata now, kata now, kata now, pokea, pokea moto Yesu, pokea moto, pokea moto, pokea fire, moto Yesu, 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 moto Yesu. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha mwanangu. Nena kwa lugha, moto nakuja, moto nakuja. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Power, fire, power. Moto Yesu, power. Leta na moto Yesu, leta na moto Yesu, leta na moto Yesu. Touch now. Fire, fire, touch. Rakatatara. Lesekereketekarabaya. Lapakatorosekete. Zatalekea. Payesekereketea. Risotolabatea. Makarabatorabatea. Paletereketekuseketea. Larasekete. Mwenye kiu anapokea. Mwenye kiu ndiye anayepokea. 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 Achilia mafuta juu yako. Achilia mafuta juu yako. Achilia moto maombi juu yako. Pokea moto maombi. Pokea moto. Fire! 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 Angalia sasa unapokea. Angalia unapokea, angalia. Angalia, angalia, angalia. Angalia, pokea. Pokea. Angalia moto, angalia. Angalia unafunguka. Kata! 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 Raka! Raka! Moto umewaka. Moto umewaka ndani yako. Moto umewaka ndani yako. Moto umewaka ndani yako. Moto umechemka. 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 Shaka. Karaka. Shaka. Kaya. Kaya.
Pokea nguvu ya maombi, pokea moto maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea moto, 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 fire, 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 moto, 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 pokea moto, fire, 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 ita moto hapo, ita moto, ita moto, ita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto, endelea kuita moto, moto maka, moto maka, moto maka, moto maka, lepekereketekarata, sakatelerate, makarata, aresta, alisha kiroho, rejesha nguvu zako za maombi, alisha moto maombi ndani yako, moto maono ndani yako, narejesha juu yako, rejesha moto maombi ndani yako, narejesha juu yako, narejesha kipawa cha maombi, napokea kipawa cha maombi, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea nguvu, yale mambo yaliyokatika yanarejea, yanarejea, zile ndoto zilizokufa ninazifufua. Kaka, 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 pokea moto, pokea moto, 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 karakata, raka, raka ndani yako, panachemka, moto unachemka, moto umechemka, moto umechemka, moto umechemka, pokea, pokea, pokea. Moto umechemka, moto umechemka, moto umechemka, moto umechemka, tanuru ya moto imechemka. Pokea, pokea chupi ya maombi, pokea roho ya unabii, pokea maono, pokea mafunuo, pokea ndoto, roho ya ndoto, roho ya kinabii, naachilia juu yako, roho ya unabii naachilia juu yako, pokea mafuta na neema. In Jesus' name. Mlipuko, mlipuko mkubwa, mlipuko maombi, mlipuko mkubwa, mlipuko maombi, mlipuko mkubwa, mlipuko maombi. Lepakashokotelakate, lapapapapakarakatelarate, leposhokotelakate. Shantalate, makarakarakatakarate, lepekeshokotelarata, kalapapapapakarakate, lekarakatakaratate, laparakarakatakarate, makarakatakara, rapakarakatakarate, leposhokotelakate, rapapapapapapapa, rakatakaratelapa, lepakashokotekarata, lapapapapapapa, rakatakaratelapa. Fire! Moto Yesu Kristo mwana wa Mungu. Taka! Moto Yesu Kristo mwana wa Mungu. Taka! Fire! Moto Yesu, moto Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu na moto Yesu linawasha moto juu yako toka utosi mpaka kwenye nyayo. Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Ila zinakatika, vifungo vinakatika, roho ya uzito inaondoka, kinachokutia uzito kwenye maombi laki moto katika jina la Yesu. Pokea, pokea roho iliyo juu yako, pokea moto, pokea fire, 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 moto Yesu, moto Yesu Kristo, Shuka Roho, shuka Bwana, shuka Roho, pale pokusandarate, makabagadoserate, pepe matalabandarate, pekemenesuli laradaya. Shuka Roho, shuka Roho, tujaze Roho, tujaze Roho, tujaze Roho, tujaze Roho, tujaze Roho. Ila karama za kinabii, ila karama za kinabii, ila karama ya unabii, ila karama ya unabii, ila karama ya unabii, ila karama ya unabii, ila karama ya unabii. Balakamagadesikete lepeke ya karakataya makarada suletea makaya karakatalaba lepe kama masandalabe lepe ya kamasalirata lepeke ya keratalamande palerasa lamatalaba koragatelere telepatalaba maya kama masandalaba lepeke ya kete salada leratalamata lepekememeshekerete talaba rakarakatalaratelarade paisorata lakarade kayasekeretelaria laratalanatala. Unajaza moyo wazi Bwana, unajaza moyo tayari, unajaza moyo wazi Bwana, unajaza walio tayari Bwana, unajaza kwenye walio tayari. Pia Bwana unaachilia karama hii kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai, kwa damu na moto mwana kondoo. Batiza kwa mkono wako, batiza kwa mkono wako, batiza e Bwana wa Bwana, achia ubatizo Roho wako, ubatiza moto Yesu, ubatiza moto mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Raka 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 raka, nawasha moto ndani yako, nawasha moto Yesu Kristo, nawasha moto mwana kondoo, acha vipawa juu yako, Roho Bwana yu juu yako, mafuta na